Ni Jumatano tulivu kama kawaida ndani ya Wednesday Night Live, tukiwa ndani ya studio za Azam TV tayari kabisa kukupa kile ambacho umekuwa ukisubiri kwa wiki nzima ili kuweza kufahamu masuala mbalimbali katika michezo. Matukio ni mengi tofauti tofauti, lakini leo hii nini ambacho kipo ndani ya kipindi hiki? Kama unavyofahamu, huwa hatuendi na mchezo mmoja bali michezo tofauti tofauti. Na kwako wewe mtazamaji, mchezo wa Uhai Water Ninja Challenge umekuwa ni mchezo ambao unakufanya usiiache TV yako siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Lakini umekuwa na maswali mengi sana pale yale ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan kufikia hatua ya nusu fainali ambazo zitaanza kulindima siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa. Hapa studio basi ninao wanaitwa maninja wenyewe. Acha wale maninja walioingia ndani ya maji, lakini kuna maninja ambao wanakufanya wewe uone kipindi hicho. Nipo na grupu la wataalamu. Wapo ambao walikuwa sehemu ya uvumbuzi wa mchezo huu kusaidiana au kuendeleza kile ambacho mmoja wa wamiliki wa makampuni haya Bwana Bakari Bakhresa alikianzisha, ambaye ni Bwana Meb Al Haddad. Tuko naye hapa. Sheikh, vipi?
Poa.
DJ wa zamani. Mimi najua unakuja na turntable studio hapa.
Niambie. Ah, ngoja nikaichukue. Nikailete.
Tutamalizia na old school.
Poa tu.
Watu hawajui, nitawatolea route zao za Rungwe, Oceanic na wapi. Meb Al Haddad hapo. Lakini pia ninaye editor wa kile ambacho nakiona katika mambo haya ya Uhai Water Ninja Challenge, Jackson Lupanda. Wangaluka.
Wangaruka.
Olimola.
Nipo la sana.
Kule Isevya kule unawasalimiaje sasa hivi?
Mwadira.
Mwadila.
Yeah.
Mambo yanaenda.
Mambo yako poa kabisa.
Tumerudi studio na tuliahidiana kwamba wewe na Meb mtarudi hapa. Ingawa Mboka kaingia mitini. Sijui kaingia mitini kwa nini.
Sawa.
Yeye pamoja na Swordfish Shasha. Tutayajua baadaye. Lakini nilikuwa naambiwa kwamba haya yote ni kwa ajili ya bwana Kasim Khan. Kasim, karibu bwana.
Naam. Asante.
Unajua wengi wanasema tu Kasim Khan, Kasim Khan. Wengine ofisini yetu walikuwa hawajui kama ni Kasim Khan, wamezoea mdudu.
Mdudu.
Kwa nini? Kwa nini mdudu?
Sijui waulize wao.
Naam, ni sehemu ya yale ambayo utayapata huku na utaweza kugundua kwa nini anaitwa Kasim Mdudu, kwa sababu yeye vitu vyake anavyovirusha rusha ukiviangalia unaweza kaa kama mdudu, na vilitaka kuleta tafurani pale Zanzibar zaidi ya mara mbili au mara tatu. Vilienda katika maeneo ambayo watu walikuwa wametulia tu, yule mdudu akawa anakuja kwa juu. Vurugu iliyotokea hapo tutaendelea kwenye kipindi. Naam, Meb pamoja Jackson na Kasim tumerejea, na ni kwamba watu wengi wameangalia kipindi hiki na sasa wamefikia hatua ya nusu fainali ambayo itaanza kulindima. Tunategemea nini? Kitu gani ambacho tunakiona? Kipi kipya ambacho tutakiona katika hatua ya nusu fainali?
Okay. Kipya okay, tulichofanya sisi pale, kama umeangalia ile kipindi tangu mwanzo ilivyoanza na sasa hivi tunakwenda kwenye hiyo nusu fainali.
Nusu fainali na fainali.
Tulichofanya sisi tukasema ni kubadilisha route, ndio tukabadilisha ile route ya mchezo kuifanya iwe ngumu zaidi.
Okay. Yale masotojo tepwela tepwela, sijui inungu, sijui nini.
Alafu kimeongezeka nini ile mlima gani?
Huo Meru.
Meru.
Meru, kimeongezeka pale, panda juu, wana dive, wanakwenda kwenye maji, wanaogelea. Ndio hicho tulichokibadilisha.
Kwa ina maana kwa pale nilikuwa na kuangalia jinsi ulivyokuwa unatikiswa na mawimbi.
Sasa do.
Uligundua kununua viatu ili usiteleze?
Sasa ile pale najua nini? Nategesha ile GoPro. Da.
Ya nini hiyo?
Hiyo ya kupata yani kupata zile picha unapopita na sehemu ambayo huwezi kuweka kamera. Kwa hiyo unafunga ile GoPro pale kupata shots nzuri. Umeona? Nafikiri ushaiona kwenye vipindi vilivyopita.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba ndio tutakuwa tunaona sura kama hivyo ambapo upo, yani kwa karibu zaidi. Safi sana. Naam, Jackson.
Yeah.
Meb anazungumzia kuhusu hizo route tunaziona ambazo zimebadilishwa badilishwa hasa kutokana na ugumu wa hatua ambayo inafuata nusu fainali mpaka kuelekea fainali, na tumeona jinsi watu wanavyounguruma na watu wengi wakiwa wanatoa sana chances kwa Sea Masters na Mtoni City.
Ndio.
Sijui kwa nini, lakini unadhani kwa nini mlikaa kikao cha kufikia kwamba hizi ruti zibadilike?
Yaani nadhani ukiangalia tangia mashindano, mtazamaji kama atakuwa ameangalia tangia mashindano yameanza mpaka hapa yalipo sasa hivi. Watu mwanzo siku tunaanza siku ya kwanza na hizi siku zilizofuata unaona kuna improvement kubwa. Mwanzoni watu walikuwa wanatumia dakika 10, wakashuka wakawa dakika 8. Kwa hiyo ikafika hatua wakalizoea lile dude lile. Wakawa wanatumia, wengine wanatumia mpaka dakika 1 tu.
Kwa hiyo unaweza kuona ni improvement kubwa ambayo ilitoka kuanzia siku za kwanza na kadri tunavyoendelea mpaka kufika hatua nusu finali, ikaonekana wale watu watakuwa washaizoea njia. Ashazoea njia, anajua nikipita sehemu fulani nitaenda sehemu fulani. Kwa hiyo nadhani tukaamua kubadilisha route ili kuleta more challenge, ili mtu asikalili alichokuwa anakifanya mwanzo kimebadilika, kwa sababu kulikuwa na improvement kubwa sana tangia siku tunaanza siku ya mwanzo na kadri mashindano yalivyokuwa yanaendelea.
Kasim, Jackson anazungumzia improvement ya watu. Kwa jinsi ulivyokuwa unaona wewe, ni kwamba walikuwa wanaongeza kwa kwenda kwenye spidi vizuri au walikuwa sasa wanapata akili ya kutumia njia nyingine nyingine?
Mimi naona walivyokuwa wanafanya mara kwa mara walikuwa wana improve. Walikuwa wana improve na muda ukawa unakuwa mfupi.
Sasa kuna kitu ambacho naangalia hizi shot ambazo ziko hapa juu. Drone inatumika katika namna tofauti tofauti. Kwenda katika hii Wibit, ulikuwa unapata challenge gani au ulikuwa unapata urahisi gani wa kutupa picha nzuri namna hii?
Challenge nilikuwa nikipata ikiwa upepo sawa na wao time. Time wakiwa wanakwenda kwa time ndefu, ina maana mimi betri yangu inakwenda zaidi. Kwa hiyo na mimi nakuwa natamani wamalize haraka kusudi nimalize nao pamoja, ili nikirudisha naweza kubadilisha betri. Lakini ikiwa sasa mimi betri imekwisha, wao bado hawajamaliza, sasa pale inabidi sasa mimi nirudishe haraka haraka, nizime, niweke betri chap chap, niwashe, nirudi tena kule. Kwa hiyo unakuwa kuna kitu gap fulani ambayo unaikosa pale, ambayo huku anakavia na kamera ya chini.
Na ilikuwa inachukua unakaa na betri kama muda gani? Ina last kwa muda gani, yani kwa nani mmoja?
Betri inakaa muda wa dakika 20 mpaka 18 according to weather. Ikiwa baridi sana, ina maana consumption ya betri inakwenda sana.
Lakini wanasema kidrone wakati mwingine huwa kama kinasumbua sumbua hivi. Ulikuwa unaweza vipi sasa kuweka ili kisiwasumbue? Naona yani umbali gani ulikuwa unaona kwamba ni sahihi ili isiweze kuwasumbua wao wa concentrate na kile ambacho wanaenda nacho chini?
Umbali ni settings tu za kamera, inabidi mimi niwe mbali kidogo alafu ni zoom in kidogo. Kwa hiyo inakuwa haisumbui kwa usawa kichwa, inakuwa haiko karibu yao.
Kwa usawa wa kichwa. Haikutokea hata mara moja mkono ukateleza kidogo kikataka kushuka chini?
Siongei.
Na Kassim ongelea kuhusiana na drone, lakini bado narudi katika utaratibu wa njia ambayo mmebadilisha, lakini pia uwekaji wa zile GoPro. Nimeangalia vipindi ambavyo vilikuwa vinapita. Kuna nyingine naona picha kama captain anakwenda navyo, lakini saa nyingine naona kama sioni zile picha. Yaani kwamba hiyo GoPro ilikuwa inatoka au ilikuwa kwa kitu gani? Naona picha kama hizi hapa ambazo zinakwenda.
Yeah.
Wakati mwingine naona mtu anayekimbia kama picha inaonekana. Ilikuwa ina kwa nini wakati mwingine sizioni vile ilivyokuwa inatakiwa kama ulivyokuwa unaziweka?
Kuona vipi? Kwani kuna mtu anaikimbia, ile GoPro iko mbele hapa juu imefungwa.
Kwa wale ambao walikuwa wanazivaa.
Sasa mara nyingi watu wanapokwenda, wanapoanza mashindano, kabla hajaanza nawafahamisha, kwa sababu ile ni imefungwa hapa kichwani. Kwa hiyo unapoanza unavyo dive, asidive kwenda na kichwa chini, aingize, atangulie miguu chini ashuke. Sasa wakati unapokuwa hapo kwenye hiyo wibit yenyewe wanavyokimbizana, wanavyoanguka sasa. Akianguka sasa nyingine ile kamera ina move. Sasa saa nyingine utakutana unapata sky, unaona mawingu tu, unaona huwezi kupata picha. Sasa nyingine imekwenda pembeni, unaona. Sasa ndio hiyo challenge ilikuwa ipo. Lakini chache tumezipata, kuna baadhi tumezipata nyingi tu na nzuri tu. Sasa hii hapa kama unaona hapa hii, hapa maji alichafuka maji hapa. Sasa hapa lazima ukae imara, otherwise unaenda chini. Si mwanzo anavyohangaika pale.
Mara uligundua nini mpaka ukavaa viatu? Nini kilikukuta? Yaani mpaka ukavaa hivyo viatu. Maana mwanzoni ulikuwa peku peku.
Haikunikuta kitu.
Asema tu.
Sikuteleza. Hamna sehemu yoteleza. Ila kutaka kufanya faster faster, umeona? Ndio nika nazunguka, nikazona ile viatu nikanunua. Nimenunua mimi, Mboka pia alinunua.
Mboka inunua.
Lakini sijamuona kuingia majini.
Mboka, lakini Mboka si ndio alikuwa kiboko wa wote nyinyi?
Former champion.
Wapi?
Kwamba yeye ndo alienda muda mfupi kuliko hata vijana wa nani wa nini wale wanaitwa Mtoni Marines. Naam, Jackson, route hii umesema kwamba tutaangalia, tutaona vitu watu wakiwa wamegeuka, route imeenda sehemu nyingine tofauti.
Mboka hajasogea.
Sasa watazamaji wategemee kuona nini katika route hii mpya? Maana kule tulishakutana na tembo, kifaru, sijui walikuwepo humo ndani. Route hii sasa kama hilo walishindwa tembo na kifaru, hiyo wataiweza?
Na uzuri ni kwamba mpaka tunafikia Kubadili hii hatua ya kubadilisha route, tayari crew zile za watu wazembe wazembe zilikuwa zishapungua, yani zishabaki. Kwa hiyo mpaka tunafika kwenye hii route, advantage kubwa ya route hii mpya ina advantage, yani kuna matukio kama matatu hivi yanaongezeka. Kunakuwa na mixed flavor kwa sababu ni route imebadilika, alafu bado utaratibu wa kuingia pale tena ulibadilika. Badala ya kuogelea pale inabidi uletwe kwa boti. Ukiletwa kwa boti kuna sehemu unasimama pale, kuna sehemu ambayo unafanyia interview, alafu baada ya pale una dive kutoka pale kuingia kwenye maji.
Ndio hiyo route mpya hii.
Yeah, unaogelea distance ndefu kutoka pale mpaka kwenye start point. Kwa movement ile ya kutoka kwenye nani, kwenye ile nani ile gati mpaka kwenye start point, bado watu wanapata flavor kwanza ya kuogelea pale, skills za kuogelea. Bado kwenye start, ukianza kwenye start alafu mkienda ndani kuna Mount Meru, kwenye Mount Meru tena kuna flavor nyingine. Hamna tena ku cross route mpaka unaenda unatokea mwanzo, kuna section nyingine inaongezeka ya kudive. Kutoka pale kuna dive. Kwa hiyo pale kwenye kudive tena kuna skills nyingine zinaongezeka. Kila mtu ata dive kwa style yake nzuri. Kila mtu analeta machejo yake kwenye kudive. Kwa hiyo kuna flavor nyingine zinaongezeka tofauti na kwenye route zile ambazo tulikuwa zimeanza kuanzia mwanzo mpaka kufika kwenye route hii. Ukizingatia kwa mfano kama unakumbuka day 1 walianza Hakuna Tiro, waliondoka na muda mbaya sana, walitumia muda mrefu sana, lakini kama dakika 10 na lakini waliimprove mwisho wa siku na wao walifika finali.
Kama dakika 10 hivi. Na kuimprove na kwenda finali. Lakini kuna kitu gani kingine ambacho tunatarajia kukiona? Kasim, ulikuwa unazungumzia changamoto ya baharini na jinsi gani ile drone ilivyokuwa inasukumwa na upepo. Na mnasema kwamba kuna maeneo mengine mlikwenda ili wale finalist wakutane mapema mapema washuke, lakini maeneo mengine unaambiwa kisiwa ambacho kimetengenezwa pale kina mchanga mchanga, kulikuwa kuna changamoto na naambiwa kwamba ya kuteremka tu, sijui kuna samaki gani pale watu wanagoma. Lakini drone uliwezaje kurusha na upepo huo?
Mazoea, umeona, mazoea na tuseme ni experience. Sababu ushajua uzuri wa pale kwa sababu kuna land, kwamba unajua kwamba nikirusha hapa chochote kinachotokea, kama ni betri imepungua, upepo umezidi, unaweza ukai direct ika land katika ile mchanga ule, kile kisiwa kidogo.
Na kwa mfano sasa huko mbali ambapo sasa labda walikuwa tutarajie kuona huko ambapo unasema umekwenda, huo umbali kule ulikuwa unaweza kurusha umbali gani? Ilikuwa inaenda mpaka mita ngapi yani ili kuweza kupata view nzuri?
Pale nilikwenda mpaka mita 300. Mita 300 kurudi.
Mita
Mbali.
Kuweza kupata ile view yote.
Uwanja wa mpira wa tatu mara tatu.
300 juu.
Juu ndio unaweza kupata ile kuona ile kisiwa kiko wapi, mainland iko wapi.
Kwa hiyo ina maana kwamba wale ambao hawajawahi kufika maeneo haya watarajie kwamba wataweza kuona na vingine zaidi, kwa sababu kama mita 300 ina maana kwamba mpaka Prison Island tutaweza kuiona kwa nani
Unaiona, unaiona.
kwa umbali huo.
Unaiona. Kwa umbali huo.
Na ulikuwa uogopi kitu chochote hapo sasa katika hiyo drone yako? Betri ilikuwa iko katika dakika hizo?
Betri iko
Meb anasema mikono ilikuwa inafanya hivi.
mikono lazima itetemeke. Kwa sababu gani? Na wasiwasi kule napokwenda, sawa, kwa sababu upepo ulikuwa mkali, umeona. Sasa wasiwasi wangu kwamba huku nyinyi mmalize, mimi niende na nani na time yani, umeona, kabla betri haijaisha na nyinyi muwe mshamaliza.
Okay. Na ukiweza kuichekecha jinsi unavyosema kwamba tumeweza kuona kwamba unaenda umbali mrefu, unaogopa timing ya mikono na nini, lakini sasa hapo bado kuna changamoto. Kuna health yuko kule anataka shoti yake, sijui Meb kama kawaida yake huko, Bwana Lupanda naye anataka. Sasa pale mawasiliano yenu yako vipi? Kila mtu anataka kitu kizuri ili asimiss chochote kile ambacho watazamaji wetu watakiwa wakione.
Nachofanya mimi nakaa na kila mmoja yeye anachotaka ni nini, sawa. Then napokwenda kule, kwa sababu kusave betri, sawa, naitizama huyu anachokitaka yeye ni cha pale, anachokitaka yule ni cha mbali. Kwa hiyo mimi naanza na mbali, najua nikirudi niko karibu, namalizia hichi cha karibu, na betri pale chochote unaweza, unajua kwa sababu uko karibu, ikitokea chochote kwenye betri imeshakuwa low na nini, unajua uko karibu kwenye kuishusha. Kwa hiyo shot zote nakuwa nishawakamilishia.
Lakini watu wanakwenda mpaka sasa hivi Jackson, wanasema inaonekana Sea Masters pamoja na Mtoni City Kwamba walifanyia mazoezi mno kwa sababu wako vizuri kuliko wenzao. Mpaka sasa hivi watu ambao wanaangalia Uhai Water Ninja Challenge wanasema hao wanaonekana kama wako vizuri kuliko wenzao. Kwa nini wanaonekana na ubora na kwa nini wenzao wanaogopa? Maana kitendawili bado ni kigumu, au ndio tunasubiri finali?
Kwa dokezo kidogo tu ni kwamba Sea Master ni wazoefu kidogo na lile dude. Alafu Mtoni City ni watu ambao wanakaa mwambao ule ule wa eneo lile. Kwa maeneo haya ya Verde.
Maeneo ya Verde.
Kwa hata kama walikuwa hawaingii kucheza pase, lakini wakiwa nje ile dude wao wanaliona kila siku. Nadhani haikuwa
Route, umeona?
Hii ndio short ya mita
changamoto kubwa sana.
Hiyo ndio route
300 inakuwa. Hii ndio njia mpya hii.
Hii ndio njia mpya.
mpya, hiyo ndio njia mpya.
Ndio njia hii.
Yeah.
Kwa hiyo badala ya kwenda kulia moja kwa moja, sasa unazunguka pale Verde, unarudi kwenye Sotojo, mnakwenda hapo ndo wanaingia wanaogelea sasa.
Unakata. Panda mwenye mlima.
Hiyo ndo flavor, ni flavor ambayo iliongezeka hapo.
Sasa mbona njia ndefu sana hiyo? Watu wanawezaje kaimaliza? Kwa sababu Meb hii sasa mnataka kuwaua vijana wa watu.
Si competition. Si competition.
Ni competition alafu mpaka mtu anafikia
Sasa kuogelea umbali wote ule, kwa sababu kwa hapo ukiangalia naona kama ni sehemu ndogo. Wanaambia wanaenda kwenye hiyo route. Wanaenda kulia kama hizo alama nyekundu zinavyoonyesha. Lakini wanatoka hapo, badala ya kwenda ile njia ambayo tulizoea kwanza, wanakuja wanashuka chini. Wanashuka chini, wanavuka hivyo vizuizi, wanatumia miguu yao, alafu wanaenda pale wanaogelea.
Yeah.
Pumzi. Na huu mchezo bila pumzi si ndio umekwisha kabisa?
Yes.
Mlimjaribu Mboka au mmefanya tu nyinyi wenyewe tu hivi hivi?
Lakini wao walisha improve, walishaweza kupiga time nzuri.
na uzuri mpaka
Walikuwa kwanza kutoka dakika 10 imefika mpaka dakika 1.
dakika moja, yeah.
Wanakwenda mpaka dakika moja. Kwa hiyo lazima uwape vitu vigumu kama hivyo.
Sasa
Yaani dakika 10?
from 10 minutes walivyoanza akaja akashuka mpaka karibu dakika 1.
Yeah. Mpaka dakika moja.
Aha. Hii ndio hii kisiwa hii.
Kwa hiyo yani mpaka
Hii ndio
Hichi
hiki ndio kile kisiwa
kisiwa.
ndio kisiwa hichi.
alichokuwa nakizungumzia Kasim.
Hii kisiwa hii ilikuwa haipo pale.
Sababu kubwa ilikuwa ni nini hapa?
Hiyo nani Bakhresa ndio ameitengeneza.
Ah, okay. Anajikumbuka hapa na mimi nilijinoa asubuhi, nilikula tizi.
Yeah, ulikula tizi kidogo na wewe.
Nilijaribu jaribu.
Walijaza mchanga hapo.
Ulikuwa unataka kupata pumzi na wewe ili mashindano yakianza na wewe uwe sawa sawa, lakini nashangaa siku hiyo ulishindwa uliogopa kuingia kwenye maji.
Goti lilishtuka. Lakini inabidi wewe ndio uonyeshe zile route kwamba wanatakiwa warm kiasi gani na nini. Na labda tukizungumzia hii, mlionaje hii situation ya wao kabla, kwa sababu hapo nadhani ndio wanaenda kwenye ugomvi ambao ni wakaribia na mwisho. Walikuwa wanaichukulia vipi? Hela wanaziona mbele zao.
Hiyo si sawa sawa, kwanza wanapiga warm up pale. Walivyoenda pale kama warm up vile.
Uzuri
Alafu toka pale akija ndio wanakuja kukutana na hiyo challenge. Umeona? Kwa sababu
Jackson na Mdudu mlikuwa katika ile eneo. Hebu tuambie walikuwaje jamaa?
of course warm up, kipindi cha warm up kila mtu alijiamini kwamba yeye ndio contender ambaye anaenda kuwin ile game.
win.
Of course na aliyeanza ni mtu ambaye ninasema anaishi mwambaoni mwa bahari, lakini matokeo sijui, lakini baada ya kutoka alisema Sea Master kubiti time hii. Alisema Sea Master akitubiti time hii, kuna neno alimalizia sio zuri sana kuliongea.
Like, alikuwa nini sasa limemkaa kwenye koo kwamba
Yeah. Yeah, kwamba time aliyoibiti Sea Master asingeweza kufikia rekodi hiyo kwa mtazamo wake. Nadhani kwenye warm up ile na ukizingatia siku ameanza mpaka wanafika pale, ilikuwa ni njia ndefu yenye mlima, mabonde na nini, lakini mwisho wa siku mpaka wanafika finali walikuwa washajua kwamba sisi hii champion tunaenda kuwin sisi.
tokea mliofika siku ya kwanza Kasim mpaka hatua hii ambayo tunatarajia kwenda kuiona, mapokeo yalikuwaje? Watu walizidi kuongezeka au watu walizidi kupungua? Ushabiki ulikuwaje? Mashabiki wa hizi timu?
Watu walizidi kuongezeka kwa sababu mchezo ni mpya, mwanzo walikuwa hawaujui, na vile wanavyoviona wale wanaokuja wanapeana habari, kwa hiyo watu waliongezeka.
Yeah. Na
Na ni samani. Na mimi sisi hatukutaka watu wajue, sababu ndio mara ya kwanza tunaanza naye. Na ingekuwa kila mtu anajua, wangejaa watu pale, tungeshindwa kufanya kazi yetu. Yaani tungeshindwa kabisa. Ila hii itakayefuata kutakuwa na taarifa kote. Na tayari tunayo, tumeshapata email kutoka South Africa. Tumepata email kutoka South Africa tayari kama kuna timu wanataka kuja
Kuja kujaribu.
kuungana na hiyo next hiyo mashindano tukianza, umeona wanataka kuja na wao wajiunge. Sasa sisi lengo letu hasa Sio kwamba kufanya pale pale Zanzibar na watu wa pale pale Zanzibar. Lengo letu sisi tuunganishe East Africa, yani Afrika yote tuunganishe. Kwa hiyo tayari tumeshapata kutoka watu South Africa, kuna team kutoka South Africa wako tayari kuja. Umeona? Na tunataka watu watoke Dar, watoke Mwanza, watoke Arusha, watoke sehemu zozote, Kenya, Uganda, Rwanda, waje pale. Kwa sababu mchezo ni mara ya kwanza, haijawahi kufanyika. Sisi ndio waanzilishi, tumeanzisha hiyo.
Sasa Jackson, maneno haya Meb, Wanyamwezi na Wasukuma wataweza wapi haya mambo?
No.
Tuongee ukweli tu. Kama umepiga matobolwa,
Na Mnyamwezi anapiga ugali. Na nilichogundua kwamba Zanzibar kuna Wanyamwezi na Wasukuma wengi sana. Na kitu kimoja ambacho kimenifanya ni upendo huu mchezo. Ni mchezo of course unasemekana kama ni mchezo, lakini uko more live. Yaani pale hamna kuigiza, hamna nini, yani kinachotokea pale ni reality ya mchezo wenyewe. Yeah. Kwa kwenye editing huku, kwenye editing hamna kitu unachoongeza zaidi ya kupanga picha na nini. Yaani mchezo unajiendea wenyewe tu.
Maana kuna watu walikuwa wanasema kwamba kuna vitu mnaviongeza sio vya kweli pale. Na wewe bora wewe editor upo hapa. Kwamba kuna vitu vilikuwa vinaongezwa ongezwa yani pale, kwamba kwanza haiwezekani watu wakakimbia namna ile, lakini kuna wengine mlikuwa mnaonyesha ukweli wao ndo kama akina Tembo, yani kwamba ndio watu wengi walikuwa wanadondoka kama akina Tembo kama hivyo kwenye maji wanaenda wanadondoka dondoka, lakini vingine vilikuwa vya uongo uongo.
Naongeza. Amna.
Hamna, ndio maana nimekuambia hapo awali kwamba huu mchezo, uzuri ninachopendea huu mchezo ni reality yani ni reality, hamna hapo, hamna kitu kinachoongezeka wala kinachopungua.
Ni reality kabisa.
Yaani hapo ni reality ya kila kitu hapo. Kwa hiyo hamna maigizo kwenye huu mchezo of course.
Sasa walifika hatua nusu finali wanadondoka wanashindwa kupanda. Si walishazoea mchezo?
Hiyo sio ya nusu finali.
Ilikuwa ni hatua gani?
Hiyo ya mwanzo.
Ile hatua ya mwanzo.
Ya
Kwa sababu
Lakini sio walikuwa washazoea kama hatua 3 4 hivi wanadondokaje?
hatua za mwanzo. Ya walikuwa washafanya tayari.
washafanya tayari. Kilichobadilika ni route tu.
Kilichobadilika hapo ni route tu.
Na ukiangalia moment hizo, kuna moment gani ambazo labda nianze na kwako Kasim mpaka kufikia hapo. Moment gani ambazo unazikumbuka, ukizikumbuka unacheka mpaka kufikia hatua hiyo kabla ya kwenda nusu finali, au kuna kipi ambacho kila ukiangalia Uhai Water Ninja Challenge mpaka kufikia hapa ambapo tupo, ukikaa mwenyewe unasema da, hii kazi kweli tuliipiga, au hapa kulikuwa kuna changamoto?
Moment ni kwanza, kwa upande wa hawa wanaocheza unafurahi kuwatizama kwa sababu jinsi anavyotembea na anavyoteleza kuanguka hategemei ataanguka vile. Hivyo ni vitu ambavyo ukikumbuka hivyo vitu ambavyo ukikumbuka unaona kwamba unakumbuka, yani kwamba kuna upande unafurahi, lakini kuna upande wa nani, upande wa huku kwenye production yako ndio kitu kidogo kinakufariji ukiona vile wanavyoona nini, lakini wewe huku tayari ukirudi tena kwenye mawazo yako kwa mitambo yako huku unakuwa tayari tena unatoka kule.
Meb, wewe kwako nini ambacho unakikumbuka mpaka hatua hii ambayo tumefika?
Kuna vitu vingi sana. Vitu vingi, hata sijui nianze ipi, lakini kuna tushazungumzia vile vile, kuna tembo yule, umeona.
Watu walikuwa hawajamuona wakati ule sasa.
Eh?
Walikuwa hawajamuona wakati tunamzungumzia Tembo. Sasa washamuona Tembo.
Washamuona, nafikiri wao wenyewe wamecheka sana. Na hii alafu mchezo hii bwana, uzuri wake bwana, unaweza kukaa na familia yako nzima, unakaa mnaangalia, mnacheka. Umeona? Na imani kubwa sana na kwamba watu watakuwa wameipenda hii mchezo. Na napenda kusema kwamba vile vile nafikiri kama mtu ana wazo lake, akituletea wazo lake vile vile, jamani ongezeni hii au fanyeni hivi, tuko tayari kupokea.
Yeah.
Umeona?
Jackson
Mi incident ambayo waga naikumbuka mpaka leo, kuna mtu ambaye kwenye yale mashindano ya individual, unajua mpaka tunaenda tunakaribia nusu finali, walifika watu wanne tu. Kuna wengine ndio hivyo hivyo, kuna siku ya kwanza ndo tunaanza, watu ndo bado hawajazoea. Kuna mtu alifika hapo ambapo unapaona hapa anaitwa Kilimanjaro sijui Nungwi.
Nungwi.
Alitumia muda mrefu sana, alizunguka kwa muda mfupi, lakini alipofika pale alipoteza karibia dakika 4 yuko Nungwi pale, na mwisho wa siku alishindwa kuvuka kabisa. Akaamua tunaenda kuchochora, akaamua kupiga njia ya shortcut, akatokea mbele akatembea. Kwa kweli hiyo incident waga sisahau kabisa, siwezi kuisahau.
Lakini nyinyi mnazungumzia moment za watu tu. Wewe Jackson hujadumbukia kwenye maji?
Hiyo sio kwenye mashindano hii, ilikuwa ni ile ya mwanzo.
Jackson. Kwenye trial, kwenye
Ilikuwa kwenye trial.
Lakini washabiki ambao walikuwa wanafika na walionekana, nimeona watoto walikuwa wanaongezeka, watoto wenye umri
Yeah.
Watoto wadogo.
mdogo zaidi.
Yeah.
Walikuwa ni watoto washiriki wenyewe au mvuto tu ule ulikuwa unawafanya wazidi kuja hapa
Mchanganyiko.
wale watoto?
Mchanganyiko, watu walipenda, watu wamekuja, wengine wanakuja na timu zao, wa mashabiki kuja kushabikia timu zao, si unajua? Ndio waliokuja hapo vile.
Haya bwana, kama unaangalia hii ni Wednesday Night Live, na hapa ambacho unakiona mbele yako ni kile ambacho tunataraji kwenda kukiangalia baadaye kuanzia siku ya Alhamisi na Ijumaa katika nusu fainali, na hatimaye tutaenda nusu fainali ya kwanza, kutakuwa kuna nusu fainali ya pili, lakini pia tutakwenda katika hatua ya fainali ya Uhai Water Ninja Challenge, mchezo ambao umeonekana kuvutia wengi na wengi sana wamekuwa wakituma ujumbe kwamba lini tena wanataka wajiandikishe kwa ajili ya mchezo huu. Cha kuambia tu ni kwamba mimi naweza nikaongea hapa nikaambia huo mchezo sio kama unavyouona ukaona kwamba utaseleleka. Meb Al Haddad yuko hapa. Swali langu kwa Meb, viatu ulivinunua kwa nini?
Nilinunua kwa sababu ile kitu kweli kinateleza. Inateleza kweli kweli, sio uongo. I'm telling you. Nikaona na mimi naenda kufunga funga ya makamera haya, naweza kateleza mimi nikaenda na kamera chini. Nikaona, bwana nikatafuta hiyo. Nikatafuta hivyo, nilikuwa napita tu michezani kule dukani nikakuta ile. Ndio hapo hapo nikainua mimi na Mboka hajakubali na yeye amenunua.
Kavitumia?
Amevaa tunakwenda mpaka kule, naambia twende. Anaambia tangulia.
Atakuwa alinunua kwa ajili ya mapambo nyumbani.
Kwa hiyo lakini kwa sheria ya mchezo huu kama mtu anashiriki hataki kuvaa.
Haitakiwi kuvaa chochote chini, chochote. Yaani chini, yani peku.
Sasa Jackson, kwa mtu wa kawaida kama wewe ulivyojaribu, anaweza akajaribu, unamshauri nini? Yaani mtu wa kujaribu ile. Wewe uliona kwamba ni mchezo mwepesi, sio?
Kusema kweli huu mchezo sio mwepesi. Sio kila aliye unayemuona kaingia hapo ukafikiri. Of course, yani nadhani advantage ya kwanza huu mchezo lazima unajua kuogelea. Nadhani ni advantage kubwa sana kwa sababu kama unaona tangia tunaanza mpaka tunafika katikati kuna vipengele viliongezeka katikati. Inatakiwa utoke sehemu fulani kwa kuogelea mpaka kwenye start point.
Kama
Yeah, nadhani kuogelea ni kitu cha muhimu sana na pumzi. Na pumzi ndio kitu kikubwa.
pumzi, stamina.
Kasim, wewe unaekaga yale makamera chini ya maji, unaendaga kwenye diving huko wapi wapi. Huu mchezo mbona hujashiriki?
Sasa mimi nikishiriki nani atafanya huku?
Sasa tukienda katika vikundi tushindanishe wale jamaa wa pale na wa Azam TV, utashiriki?
Nitashiriki.
Pumzi unayo?
Nitashiriki. Tutajitahidi kidogo kufanya mazoezi.
Hiyo
Maana inahitaji mazoezi, inahitaji mazoezi.
Kukimbia hivyo unaweza?
listi nafikiri. Anakimbia.
Tutajitahidi. Hivyo unakimbia, eh?
Tuongee ukweli tu. Maana hapa kuna watu wanaangalia nyumbani kwamba wewe yani mtu wa kawaida unaweza kukimbia.
Unakimbia hivyo. Unakimbia hivyo. Sema una mbele mbele huko utakwama, utapungua pungua pumzi, lakini mwanzo mwanzo huko utakimbia huko.
Sawa. Kwa kawaida.
Lakini inafaa for a fun kutengeneza video yetu vile vile ambayo team yetu ya hapa.
Mimi nina surprise. Naam. Bila shaka umeweza kupata dibaji ya yale ambayo tunataraji kuyaona katika hatua ya nusu fainali ya kwanza, nusu fainali ya pili na hatua ya fainali ya Uhai Water Ninja Challenge. Je, ni yapi yanajiri na nini ambacho kinazungumzwa na wenye dhamana ya utalii mambo ya kale pale Zanzibar? Twende katika mapumziko kisha tutarejea. Naam, bila shaka umeweza kupata matangazo na kuweza kuangalia kile ambacho kinakurudisha ndani ya kipindi hiki kwa muda huu. Lakini hebu nikwambie kwa kifupi kwamba michezo huwa inatumika sehemu ya kuwakutanisha watu, na kila kinapogunduliwa au unapogunduliwa mchezo mwingine, basi unakuwa ni eneo au kitu ambacho kitaweza kuwa unite watu. Mapema Mebo alizungumzia kwamba Azam TV wanataraji kuchukua ukanda wa Afrika Mashariki ili kuweza kuweka pamoja kuweza kushiriki mchezo huu. Lakini siasa za nchi hii nazo zimekuwa na undugu kwa muda mrefu. Na hii sasa nipate fursa ya kuweza kukupa wewe maneno ambayo ameyazungumza au aliyazungumza waziri mwenye dhamana ya mambo ya utalii na mambo ya kale Mahmoud Thabit Kombo wakati akiongea kuhusiana na michezo hii. Tumsikie alafu tuyazungumze yale ya kwake hapa studio.
Kwa hiyo sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mimi nikiwa waziri Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, na kupromote Zanzibar katika sekta ya utalii. Ndio maana leo naye hapa katibu mtendaji Tume ya Utalii, naye director yetu wa marketing, mkurugenzi wa masoko, kamisheni ya utalii naye amekuja hapa. Yote ni kuunga mkono hizi jitihada zenu. Mwanzo mzuri, natakiwa tujitangaze zaidi. Na nyie mpo vijana mahiri, vijana shababi wazuri kabisa. Webit, Azam Media, Azam TV, tutangaze haya kwamba yako Zanzibar zaidi. Kwa mwakani tuanzishe ligi yetu, na inaweza kwenda sambamba pale pale katika kipindi cha Zanzibar Tourism Show au baada, kwa sababu lile sasa hivi ni tamasha la kimataifa. Sasa haya yote yakiwa combine yakaonekana ndio kivutio cha utalii, kwa sababu tutakuwa na activity. Kwa hiyo mimi nipongeze tena investment hii kubwa iliyofanyika, lakini tujitahidi kutangaza zaidi. Mwakani tuwe na ligi, na ligi hii siwe sisi tu Zanzibar, tuite wenzetu kutoka Tanzania bara, tuite wenzetu kutoka Rwanda, Burundi, Kongo, Kenya, Uganda, sote kama Jumuiya ya Afrika Mashariki. Si inachezwa bana ligi, tunaona sote. Kwa hiyo tulete hapa na hapa ligi ya michezo hii ya baharini. Halafu na hii kidogo mambo haya kidogo mtanue, kuwe na space ya kutosha, yani kuwe kupana zaidi. Halafu tufanye na ligi ya waheshimiwa mawaziri, tutashiriki sisi si bunge kule wanacheza, bunge na baraza la wawakilishi wanacheza, tutaleta na wabunge wote, tutaleta na timu ya baraza la wawakilishi, tuingie. Atakayetumbukia kama chubu siku hiyo tutamuona. Kutakuwa na majacket yale, umeona wamevaa majacket yale, mavazi ya kujiokolea pamoja na maboti. Tutaleta hapa timu ya bunge na baraza la wawakilishi, tutatumbukia huko ndani. Na siku hiyo awe mwenyewe Mheshimiwa Rais mgeni rasmi, na ikiwezekana tuwaalike marais wetu wote wawili, ndio muungano wenyewe, Dr. Shein na kule Dr. Magufuli, waje hapa watazame, washuhudie wabunge wao wanavyoshindana.
Mahmoud Thabit Kombo, waziri mwenye dhamana ya utalii pamoja na mambo ya kale, habari, utalii na mambo ya kale pale visiwani Zanzibar, akizungumzia kile ambacho anakiona sasa kinabidi kifanyike kwa wigo mkubwa ili kuweza kupromote na kuunganisha pamoja. Na Meb, umemsikia Mheshimiwa Waziri akizungumzia kuhusiana na kwamba promotion ifanyike, watu wajae zaidi. Ili inaendana na ile nia yenu ya dhati ya kwamba mwanze kwanza alafu ndo mtangaze baadaye.
Ndio maana nilisema mwanzo hapa kwamba tumeanza, tunaijenga kwanza. Tumeifanya hii episode hiyo show ya kwanza, tumeshaiona mapungufu yako wapi, wapi panataka kurekebishwa, wapi panataka kuongezwa. Ya pili inavyokuja ndio nia yetu hasa, tunataka isibaki hapa hapa, tunataka tuitanue, yani iende kote huko East Africa yote kama alivyosema mwanzo. Na hii vile vile inatangaza utalii wa ndani, watu waje kama anavyozungumza yeye.
Watu waje, vijana mashababi nyinyi, vijana murwa kabisa, mashallah.
Sababu
Naam, Jackson, Mheshimiwa Waziri amezungumza, lakini anasema kwamba kama kunavyokuwa na bunge team soka wanavyopiga soka sijui netiboli, anataka sasa wale wa bara na wa visiwani wakutane hapa. Hilo ndio nilotaka tulidiscuss hapa. Nataka wabunge wa upande huu wa muungano na upande ule wa muungano wakutane katika hili dude.
Kama kujifurahisha ni sawa tu, haina shida, lakini kusema kama challenge kama nilivyosema awali.
Kwa nini?
Huu mchezo nimekuambia unahitaji pumzi, ujue kuogelea. Kuna kitu mimi ambacho bado, kwa sababu bado ndo tunaendelea, sijajua kama kutakuwa na mashindano ya wanawake pia, kama wanaweza.
Waje, wanaruhusiwa, wanawake wanaruhusiwa.
Si ndio muungano wenyewe? Kwamba kwani wabunge wanaendaga sio wanaenda kucheza wa mpira wa miguu netiboli pamoja. Na ina maana kama wabunge wakiwepo pale watu wao majimboni wataangalia.
Yeah.
Kwa hiyo tunazidi kuongeza idadi ya watu.
Maana tulikuwa na mtu Swordfish Ninja Sasha alikuwepo, lakini alikuwa anaingia kutumia usafiri, kutumia nguvu zake.
Swordfish. Alikuwepo Sasha?
Najua kuogelea anaweza, lakini baharini ni kitu kingine tofauti.
Naam.
Ila
Of course ni challenge nyingine.
Yeah. Na Kasim, tunazungumzia hii point ambayo ameweka Mheshimiwa Waziri ya kujaribu kuwaweka waheshimiwa wabunge kuja kushindana hapa ili kuonyesha ule umahiri wao. Na tulikuwa tunaona kama hapo unavyoona washabiki walikuwa wanaongezeka siku hadi siku. Jackson kazungumzia wachezaji wanawake wapo, kama waliweza kuja kuangalia na uhakika kucheza wataweza. Lakini je, waheshimiwa wabunge wakija waende kwa mfumo kama watakuja waende kwa mfumo wa kwanza au mfumo wa pili ule ambao ulianzia au ili njia iliyobadilishwa?
Nafikiri bora mfumo wa kwanza. Kwa huku uliobadilishwa, unajua ukishaingia kwenye maji alafu karudi tena unazidi kuteleza, ule mgumu.
Kwa hiyo huo
Mfumo wa kwanza bora. Hii nataka mazoezi.
Tena itabidi ipunguzwe.
kwa nini?
Na route iwe fupi.
Ile mfumo wa kwanza wenyewe kazi.
Sasa viongozi si mfano? Eh? Lakini sasa nirudi kwenu Meb, wameweza kushiriki vijana na kama tulivyosema kwamba kuna competition ambayo mwisho wa siku mnasema kwamba washindi watapata pesa na vitu kama hivyo. Fursa hiyo ambayo itajitokeza kwa vijana kama hao.
Yeah.
Lakini vipi kwa makampuni? Watu wengi wamekuwa wakifanya makazi, hawana activities za kufanya, wanakaa ndani ya maofisi kwa muda mrefu, hamna nia thabiti ya kuweza kuwashirikisha katika mashindano haya yaende sambamba wakati hao wanashiriki.
Kwa kweli niligaflika, nilisahau kuzungumza mwanzo hapa. Nia yetu sio watu kutoka South Africa, si kutoka wapi, kutoka wapi. Nataka hata corporates, umeona, waje. Na I'm sure watakuja. Umeona? Nataka na wao pia waje. Umeona, kampuni fulani, kampuni fulani, kampuni fulani. Sio wao tu. Hata kama inawezekana team Simba, team Yanga, team Azam, team nani. Pia yani kujipanga tu watu kuja kufanya.
Kuwa na competition.
Umeona, competition. Na alafu sio kama ni wanaume tu, hata wanawake wanaruhusiwa. Na kama ni mtoto above 18, sio chini ya 18. Sijui nafikiri itabidi, hatujaweka vigezo, lakini itabidi tuweke vigezo kama watoto kuanzia miaka mingapi, 15 au 18.
Okay, mna vigezo vya miaka pale.
Lakini ile sehemu hata mtoto mdogo anaweza, kwa sababu wanavaa jacket zipo. Sasa hiyo hatujapanga bado, lakini vitu vyote hivi vipo katika mkakati wetu. Tunataka, ndio maana tumeanza kwanza tuone inaendaje. Kutoka hapa nataka tuendelee mbele. Tunataka hii mchezo wetu tulianzisha sisi, nataka iwe, yani iwe kubwa, ijulikane duniani kote. Umeona watu huko nje watuige sisi sasa.
Yeah.
Umeona?
Safi kabisa. Jackson, Meb umezungumzia hizo corporate company kuweza kuingia. Unadhani wanaweza wakakubali, na kama wanaweza kukubali labda mfumo upi huo unatumika ili hao watu waweze kushiriki kweli kweli?
Unajua kitu cha kwanza kwa hapa Tanzania, Zanzibar ni kama kitivo cha utalii. Zanzibar ndo sehemu kuna bichi nyingi, na huu mchezo ni wa maji, na Zanzibar imezungukwa na maji. Kwa hiyo kuwepo Zanzibar ni vizuri pia, lakini kwa hizo nani hii upande wa corporate hizo ndo na yenyewe, lakini inatakiwa lipunguzwe at least liwe dogo, lisiwe na ruti ndefu, kwa sababu kama corporate wanataka kushiriki hawapo kwenye challenge kusema kwamba wanagombania kitu fulani. Wapo pale labda kupata burudani tu na kurefresh na kukutana na watu, ndo muungano wenyewe. Wakikutana corporate labda makampuni kutoka Tanzania na Zanzibar huko wakaenda kucheza mchezo, nadhani inaweza kuwa nzuri zaidi, lakini lipunguzwe lisio kwa mzunguko huu mkubwa ambao ni wa challenge.
Sawa, lakini kutakuwa na zawadi lazima. Whatever it is, zawadi lazima iwepo.
Mzigo utaongezeka. Mzigo utaongezeka.
Lazima mzigo iwepo.
Na kwa ushauri wako sasa, eneo hilo la Verde mpaka hapa ambapo tumefikia, kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona vingine ambavyo wakati unaenda kwenye hii Uhai Water Ninja Challenge ambavyo labda vilikuwa vinakufanya akili yako inatulia kabla ya kudumbukia humo ndani ya maji hapo katika eneo la Verde?
Mimi naungana na Meb, mzigo. Kuna vitu Of course kuna hoteli yenyewe ya Verde, sawa. Ukiingia pale kuna restaurant, sawa. Kuna michezo huko ya watoto, kuna swimming pool kama hutaki kwenda kule. Kuna sehemu za kuna nini, kuna jet ski pale, water sport, kuna water sports nyingi pale. Kuna kayak ile ya kupiga namna hii, umeona, na baskeli za kwenye maji zipo kabla hujafika kule. So viko vipo.
Okay. Mimi Jackson, kuna watu niliwaambia kwamba chumba ambacho nilikuwa naishi nilikuwa siwezi kwenda mpaka nichukue boti ndio nipeleke. Sasa hii nao inaweza kaonekana uongo.
Sijui, labda watu kwa sababu mchezo bado unaendelea, wasubiri, tusubiri, wataona wenyewe kama surprise.
Kwamba kuna vyumba lazima uchukue boti likupeleke. Raha hiyo ambayo naizungumzia. Mimi vipi, mbona shangaa?
Nasubiri nione.
Lakini sasa kuna watu ambao tutaraji katika hatua ya nusu fainali kwamba wamejitoa kabisa. Maana kuna makundi kama mimi nilivyokuwa naangalia naona kwamba kuna watu wengine kama hawajarudi. Kuna yule jamaa mlimuita Kiboko. Nilimuona tu mara ya kwanza lakini sijamuona tena yule Kiboko. Imekuwaje? Jackson.
Jackson.
Yeah, nadhani baada ya nani hii, baada ya siku ya kwanza ile wameingia watu wengine kama unavyoona kwenye episode zile za mwanzo.
Editor.
Alifurahi sana, akawa anacheka sana, anatamba sana, akielekeza wengine na akielekeza wengine kwa ishara ruti kwamba pale unapita pale, unapita pale, unapita pale.
Natamba sana.
Lakini mwisho wa siku alivyoingia yeye Ndo kama wewe aliyotokea. Alafu baada ya siku ya nani hii tunaongea na wenzake akasema alipata sijui malaria, lakini nadhani ilikuwa ni trick tu ya kujitoa kwenye mchezo.
Malaria, lakini akaweza kuja kuangalia. Kulikuwa na malaria.
Ya, kuja kuangalia aliweza kuja kuangalia.
Niliona kwenye episode iliyopita kwamba anazungumza hivyo.
Nadhani nadhani alikunywa vibaba vingi sana vya maji.
Lakini tukifanya ulinganifu mpaka hapa, watu wamekuwa wakijiuliza nani alikuwa ni mbovu kati ya Tembo na Kiboko pamoja na Rasta.
Wote.
Nimeona hapa tena kuna kisehemu ambacho Jackson amekionyesha. Kuna Rasta yule ambaye anatembea lakini anashindwa, anasukumwa, alikuja na makeke mengi sana, ambaye alibadilishwa sasa baada ya nani, si ndio Mtoni hao wale nani wanaitwa Stone Town walivyomuondoa wameondoa Kifaru.
Yeah. Stone Town, yeah. Walivyomuondoa Hippo nadhani.
Wameondoa Hippo, kuna mtu alikuja mwembamba zaidi, lakini naye akachemka.
Yeah, alikuja mwembamba zaidi. Ndio ile niliyosema kwamba huu mchezo unahitaji stamina sana, pumzi.
Sasa
Mazoezi sidhani kama, kwa sababu mazoezi utapigia wapi?
Unaweza kwenda.
kwa hiyo so far ni mpaka tulipofikia, nani ni kituko?
Kwa mpaka sasa hivi mi labda ningesema tu the best performer. Kituko walipungua wakapungua wakapungua, lakini alibaki mtu ambaye alikuwa ni the best performer, ambaye kwangu mimi ndo nilikuwa naona ana deserve kuwa kwa zile za individual, alikuwa ana deserve kuchukua champion ile. Anaitwa Ibrahim.
Huyu Rasta nilikuwa namuongelea yule.
Yeah.
Unamwona yule?
Rojo alikuwa Rojo.
Huyo anayenyanyuliwa huyo. Umemwona huyo? Angalia huyo alikuja na vituko sana yule.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku anafikiri atarudi kwenye nani.
Mwisho
Hii yani naikumbuka vizuri.
wa siku huyo unajua hata alipofika Kilimanjaro yule alienda kuchukuliwa na boti,
Ndio.
Haya alishindwa kule.
alishindwa kabisa. Yeah, alishindwa kabisa.
Lo.
Yeah.
Haya, umezungumzia Jackson. Unasema best performer.
Performer, yeah.
Dakika moja ndio muda
Yeah.
Dakika moja.
ambao unauona mpaka sasa hivi bado unaonekana best.
Yeah, bado ni dakika moja ilikuwa na sekunde 34 nadhani. Ndio the best time ambayo iliweza kuwekwa. Mbali mwanzoni, mbali na kubadilisha route, lakini bado aliendelea kuwa na performance nzuri Bwana Ibrahim.
Route ngumu. Route.
Huyo Rasta huyo bwana.
Huyu rasta huyu alianguka.
Hii ndio Jackson anachokizungumzia ugumu. Angalia alishindwa kabisa, alikuwa hawezi. Kati yenu hapa nani kashacheza boxing? Ukicheza boxing ukipigwa ngumi ya kidevu huwa unasikia kizunguzungu fulani. Sasa hii hali ndio nimeiona kwenye hii Wibit. Sijui wale ambao mlikuwa mkiongea nao walikuwa wanazungumza nini? Kwa nini walikuwa na hali kama ya kizunguzungu baadhi ya nyakati? Yaani wanashindwa kusogea mbele.
Mimi nakwambia hiyo ni stamina. Hawana stamina. Hawana stamina. Sio wala usiseme mazoezi kwa sababu hii dude liko pale. Wewe kama timu yako unayo, unajua mimi wiki ijayo ndio mashindano yanaanza, unaenda kabisa kule kufanya mazoezi yako. Huzui, hakuzuii, unafanya mazoezi yako.
Lakini tunavyoendelea mbele, naona mimi itabidi tubadilishe route sana, kwa sababu tayari mchezo tayari upo kwenye TV, tayari watu washaona. Kwa hiyo siku ikitokea tu in case kama mnatangaza tunaanza mashindano siku fulani, nadhani watu wengi watakuja wamekariri, washajua movement, washajua huu mchezo unahitaji teamwork. Kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza watu ilivyopuliza kipenga tu watu wakatoka, kila mtu na njia yake.
Na njia yake.
Wakati sheria hazisemi hivyo.
Wakati sheria hazisemi hivyo, inatakiwa muende teamwork, mbebane. Unaona mpaka huyo ana faint, ana slide kwenye maji, lakini bado yule bado ni timu yenu, inatakiwa mbebe mpaka mwisho wa safari. Mwisho wa siku hata ukiwahi kufika kule nani Mount Kilimanjaro bado haikusaidii. Bado haikusaidii, inatakiwa muende kama teamwork.
Lazima wote.
Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu tayari mchezo upo kwenye TV, nadhani mashindano yatakayofuata nadhani kama challenge inaweza ikanani ikawepo, lakini sio nani hii.
Kama umenote kuna triki moja hapo ya kuizingatia. Unajua mkienda timu, sawa, mkifatana karibu karibu, lile dude linacheza, sawa, na yule akishatembea mule anacheza na wanyuma anakuchezesha, mnakuwa mnajikosesha stamina wenyewe. Angalia akienda mmoja, umeona inakuwa very easy yani. Anapita bila kuteleza. Atateleza sehemu zile ngumu ngumu, lakini kuna sehemu ambazo sio za kuteleza, unatelezeshwa na wale waliokuwa mbele na nyuma kutokana na kutingisha tingisha lile dude.
Yale ya kweli lina sotojeka sotojeka.
Aha.
Sasa mbona kuna route nyingine niliona watu wanasaidiana, wanashikana kabisa, alafu inatokea kwamba yule aliyeshika ngoma inakuwa ngumu, mikono nayo inakuwa imechoka. Wanachoka mpaka mikono humu ndani.
Kwa sababu kila kitu kinafanya kazi hapa.
Kuna maeneo ambayo wanatumia mikono zaidi, au ni kwa sababu imeongeza route ya kuogelea?
Kila kitu kinafanya kazi pale.
Kila kitu kinafanya kazi hapa.
Mwili wako mzima unafanya kazi pale.
Kwa sababu naona watu, nilikuwa nashangaa kwamba naona asilimia kubwa watu wanakimbia, lakini kuna maeneo ambayo umeweka hizo GoPro, wanaweka mkono hivi, anashindwa, anadondoka ndani ya maji, hawezi kabisa.
Unajua nikwambia ile hii hapa, hii hapa.
Hii
Umeona hii? Hiyo sio rahisi. Unavyoona hapa kwenye TV unaona rahisi. Lakini pale umeona umeshika, unatumia nguvu zako za mikono hapa.
Za mikono.
Alafu sio kama ni sehemu moja, ziko sehemu mbili ya kupita hii.
Tobo la kwanza na tobo la pili.
Tobo la kwanza na kuna tobo la pili.
Na kuna ile sehemu nyingine imekaa hivi ya pembeni, unatembea kwa pembeni.
Yote mikono ya nguvu inatumika hapo. Nguvu ya mikono, sorry.
Hii ndio ilimfanya tembo aache kabisa kazi.
Tembo alipofika pale akasema, bwana mimi si teamwork hii. Si teamwork hii. Ni teamwork. Akafika mle akadandia akaachia. Anajua watamfuata tu, haina shida, mtanifuata tu.
Kwa hiyo alikuwa anajiachia tu, kwa mwenzako anakuja anamchukua tena.
Akaona sio tabu. Akawa akifika mle nguvu za mikono zikiisha anaachia, anaenda chini wanamfuata.
Najua mimi nilikuwa nakimbia kimbia sana humu kwenda kufunga funga hizi, nakimbia kimbia, umeona? Baadaye nikajua, unajua ina siri yake hii. Unapokimbia mle ndani, unaona mguu hii uweke straight hivi. Yaani either utumie
Mbele huku.
mbele huku au nyuma huku, kisigino huku chini, umeelewa? Unapokimbia yani unakimbia, yani usikanyage hivi. Yaani inabidi uwe hivi mguu, umeona hivi. Au kama unatumia kisigino unaweka hii, alafu unakwenda. Yaani kuna namna yake ya kwenda. Nilijaribu.
Na isi, yani isibani, uka, yani cha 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 cha.
Usiwe flat yote miguu hivi. Lazima iwe hivi.
Okay.
Na kuna sehemu nyingine baada ya kutoka daraja la Salenda lile, kuna sehemu fulani ambayo ina kama kikona fulani hivi, kuna njano, kijani, lakini
Nimejaribu.
Ile kona kali
inaonekana ya watu walikuwa ukitembelea huko kwenye njano una slide. Lakini ukitembelea kwa juu huku ilikuwa at least inapunguza telezo pale.
wanaita wenyewe telezo.
Ndio hiyo nani Kasim alikuwa anasema mkiwa tena kwa teamwork kuna muda ni advantage, kuna muda ni disadvantage. Kwa sababu wewe ulipo katikati kuna mtu huku chini, huku nyuma anakanyaga, inashtua, na mbele anakanyaga inashtua, kwa hiyo hapa katikati unapoteza comfortability.
Kwa hiyo wale ambao wanafuatilia kipindi hiki hasa kwa kesho Alhamisi ambapo nusu fainali ya kwanza na Ijumaa nusu fainali ya pili, Kasim, wataraji nini sasa baada ya njia hii kubadilishwa? Wataraji kuona kitu gani? Uondo gani sasa tofauti na ule uliokuwa unauona mwanzoni?
Waangalie sasa wale, maana kwa sababu hao hizi timu mbili tayari wako sawa sawa. Uhondo tutaona kwenye jinsi wanavyo perform mule.
Yeah.
Sio kukosa.
Kwa hiyo ambao ulikwenda kufunga pale ilikuwa hali inakuwa vipi baada ya kubadilisha sasa? Kwa sababu tunataraji kwamba watu hatutaki kuwapa uondo huu. Wanatakiwa uone Alhamisi, waone na Ijumaa. Lakini kwamba kuna nini yani ambacho kita wapa taswira mpya ya mchezo huu hasa baada ya kubadilishwa.
Kwanza kabisa ile route ile peke yake tayari inawachanganya. Umeona? Kwa sababu siku ile tunayofanya ilipotokea ile tunafanya semi final. Umeona? Ndio siku hiyo ndio route imeonyeshwa. Siku ile ndio imeonyeshwa route. Na kabla hatujaanza tukamweka mtu mmoja akakimbia ile route kuona inakwenda wapi. Na tuliweka alama njia za kupita, unapita njia gani. Ya pili, ile route ilivyokuwa ni ngumu, sio kama ile ya mwanzo ilivyokuwa. Kwa sababu unapokimbia mle ndani kwanza unachoka. Alafu unapanda kwenye mlima gani ile Meru.
Meru.
Una dive, unaogelea.
Unaingia bahari ya Hindi. Unaingia bahari ya Hindi sasa.
Baharini unaogelea, unakwenda unapanda tena, unapita route nyingine tena, unarudi tena. It's hard. Na mikono ile ya kutumia kupita kwenye nini tobo ni ngumu. Ni ngumu, si rahisi kweli nakwambia. Si rahisi kama unavyoona kwenye TV.
Bwana editor, tunategemea vituko gani sasa huko? Na
Mi watu wasubirie burudani, burudani kweli kweli kwenye timu hizi nne zilizobaki, ambapo nusu fainali ya kwanza watakutana Mtoni City na Stone Town na watoto wa mjini, na nusu fainali ya pili ni kati ya Hakuna Tiro
watoto wa mjini. Hakuna
Tiro.
Hakuna na Sea Masters.
Tiro.
Kwa hiyo watu yeah, Hakuna Tiro na Sea Masters, alafu Stone Town na Mtoni City, watoto wa mwambao wa bahari.
Hakuna Tiro kukutana na Sea Masters.
Kwa hiyo watu wasubirie burudani tu katika timu hizo nne top 4 bora katika mashindano haya ya WeBit Sport.
Na majigambo yao yako vipi? Maana Hakuna Tiro ndo tukiangalia tokea mwanzo huko wanaongoza kwa kuchonga.
Mimi kwa upande wangu naweza kuchagua timu. Hakuna Tiro mimi kweli naona ndo The best team waliokuwepo, kwa sababu walianza vibaya, mwisho wa siku wamepambana
Au amshamsha.
Walianza vibaya sana tena.
mpaka wamefika nusu fainali. Ni jambo la kushukuru Mungu.
Kuna mtu mmoja ulimuedit nilimuona, sijamuona, sijui kama yupo tena.
Ilikuwa sio
Yule alisema kwamba wahuni watu wabaya. Alikuwa mtu wa kwanza kabisa wa Hakuna Tiro katika registration pale. Alafu wenzake walivyoingia kwenye maji sijamuona. Mpaka yani leo sijamuona. Vipi?
hata mimi yule sikumuona tena, lakini kuna siku nilimuona aligeuka kuwa mshangiliaji badala ya kuingia kwenye mchezo, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaongea sana, nikategemea always mimi naamini maneno waga hayaongei, maneno hayaongei bali vitendo.
No.
Kwa hiyo tusubirie mtanange wa nusu fainali ya kwanza na ya pili, Mtoni City na Stone Town, Hakuna Tiro na C.
Masters. Mdudu.
Naam.
Kwa hiyo mdudu wako atatembea mle yule mdrone yule.
Hiyo moja kati ya vitu ambavyo yani wasikose kuviona, yani hizo shots hizo.
Yuko katika staili gani sasa? Umefanya ubunifu mwingine kwa hiyo kwenye nusu finali na kwenda finali hapa. Tutaona mashoti mengine ya tofauti.
Mashoti mengine.
GoPro
GoPro kama kawaida.
hazikudondoka.
Hamna. Hakuna lilichoanguka hata moja.
Vitu vinaenda vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Na zawadi zinatoka, na maana kwamba tukitoka hii nusu finali ya kwanza Alhamisi, nusu finali ya pili tunaipata Ijumaa.
Na kwa ujumla Ijumaa, Alhamisi,
Finali tunaipata lini?
Alhamis.
Alhamisi.
yeah,
Kwa Alhamisi ya wiki ijayo ndio tutakuwa imefikia tamati.
Unless otherwise itokee, si unajua saa nyingine
tutakuwa tumefika.
Yeah.
kipindi kinakuwa haipo kwa sababu ya kuna route nyingine.
Kuna route nyingine hizo.
Mi kwenye mchezo huo kitu kingine ambacho nilikifurahia zaidi ni additional hivi vitu vingine, kwa mfano GoPro na drone.
Sawa.
Yani of course zimeufanya mchezo upendeze, kwa sababu sehemu ambapo hawezi kufika GoPro au kamera ya kawaida, drone ilifika, na kuna sehemu za ndani ambapo kamera haiwezi kufika, drone ilifika. Kwa hiyo unapata varieties of shots, shot nzuri zote zipo.
Bwana, kuna mtu nimeona anafanya hivi, si baharia yule anayeshabikia Azam FC. Aliingia. Kwa jamaa nimeona anafanya hivi hapa, kuna shot hapa imepita, anashangilia hapa, anahamasisha.
Baharia.
Baharia alikuwepo?
Yes, ndio anashangilia vile vile.
Naam, bila shaka basi umeweza kupata dibaji ya yale ambayo tunataraji kuyaona katika hatua za nusu fainali ya kwanza na nusu fainali ya pili ya Uhai Water Ninja Challenge, mchezo ambao umetokea kuwa na mashabiki wengi sana. Umeweza kupata maelekezo na maelezo kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa kufanyika katika msimu ujao wa michezo hiyo. Lakini kwa nini uanze kuangalia msimu ujao wakati bado hujaona nusu fainali ya kwanza wala nusu fainali ya pili na fainali yenyewe? Endelea kuangalia Azam TV na usikose saa 12 kamili, marudio ni saa 4 kamili kwa mchezo wa siku ya Alhamisi na pia siku ya Ijumaa. Niwashukuru sana Mebo Dadad, Jackson Lupanda, Kasim Khan Mdudu, mzee wa drone, ambao mmeweza kutupa dibaji ya yale ambayo tunataraji kuyaona, na bila shaka baada ya fainali basi tutaweza kuyaona vizuri. Sisi timu yetu tunaweza tukaingia kushindana na wabunge wa visiwani,
Yes, unaweza.
ila Mboka hapana,
Ai, mazoezi tu.
Mboka atatuangusha.
tutamchukua Mpazi.
Labda tumchukue Mpazi, lakini Mboka
Mpazi anaweza akatusaidia sana.
Na mie ndani leo.
atatuangusha.
Nani?
Mie ndani.
Haya, niwashukuru sana kwa kuwa nasi ndani ya kipindi hiki. Mimi ni Ptrick Nyembera, nikutakia uangalizi wa vipindi vingine vinavyofuata.